Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sijui kama wajukuu zangu watakuwa hai jamani. Mungu Baba.
Bibi Mwaju, nyamaza. Nyamaza, hapa hakuna kulia, yani hapa cha kufanya twendeni kwa mtaalamu.
Kivuli cha dunia kimejaa gizani.
Ili tukajue hili tatizo limetoka wapi.
Sawa mjumbe.
Sijui kama watoto wangu watakuwa
Nyamaza usilie. Nyamaza usilie. Hapa cha msingi tuinukeni, twende kwa mtaalamu. Nyamaza Bibi Mwaju, nyamaza. Basi nyamaza.
Ni kweli
tuinukeni twende.
Usiku wa manane kivuli cha dunia.
Wekaua mwanawe. We mchawi analia. We mchawi analia. Wekaua mwanawe. Mchawi analia. Mchawi analia. Wekaua mwanawe. Wekaua mwanawe. Wekaua mwanawe. We mchawi analia. Mchawi analia.
Kimejaa giza moyoni. Nani alitoa uhai sadaka? Nani aliuza damu kwa tamaa? Dhahabu na mali vimefumba macho, lakini laana imejaa kila kona. Kilio cha mtoto hakina hatia, ndoto zake zimekatika. Kivuli cha dunia kimejaa giza moyoni.
Wangindo, wana Mwakerude, mizimu yangu ya kikeni na ya kiumeni, mimi kijana wenu nimekuja hapa, nina matatizo, nahitaji msaada wenu. Mizimu yangu ya mashariki, mizimu yangu ya magharibi, mizimu yangu ya kaskazini pamoja na kusini, nahitaji msaada wenu katika kijiji chetu. Tumekumbwa na matatizo mazito. Watoto wameingia katika msitu wa Yange Yange, watoto wameingia katika msitu wenye matatizo makubwa, msitu ambao mababu na mababu walishaushindwaga. Nahitaji kujitosa katika msitu huo, nahitaji kwenda kupambana, kwenda kutetea nafsi za watoto wao. Nahitaji mnipe nguvu, nahitaji mnisimamie, maana nyinyi ndio mlionigea hii kazi na nyinyi ndio mlionichagulia hii kazi. Basi na hakika nitashinda. Unaweza ukasogea hapa kijana. Mimi nitasafiri, sawa eh?
Sawa.
Nitaondoka katika haya maeneo, lakini nahitaji sana muendeleze kufanya maombi. Tunaelewana?
Sawa.
Shika kijana, shika, usiogope. Weka hivi mikono, weka hivi, usiogope. Nimekupa ujasiri mkubwa sana, kwa sababu nitakapochomoka hapa, wewe peke yako wa kiume ndio utabakia. Chochote kitakachotokea katika haya maeneo, usidiriki kuachia chochote huyu, na msidiriki kuondoka katika haya maeneo. Kumbuka na riziki maisha yangu kwa sababu ya watoto wenu. Tunaelewana? Mimi naenda. Sawa? Siogope, nasafiri eh?
Uko salama? Uko salama ndugu?
Niko salama.
Nasikia nikwambie kitu. Njia kwa nyumbani hii huku. Nishapajua, nisikize mimi mdogo wangu.
Huku ndo tulikotoka.
Njia nyumbani hii huku. Nisikize mimi bwana mdogo wangu, mimi ndo nishapajua tayari nyumbani huku.
Una uhakika?
Na uhakika ndio. Twende tu ndogo zangu.
Twende. Siogope. Siogope vijana. Siogope. Sogeni hapa. Siogope. Sogea, sogea. Siogope vijana. Mimi ni mtu mzuri kwenu.
Mimi sio mtu mbaya, nimekuja kuwatetea, nimekuja kuwatoa katika msitu.
Kwani wewe ni nani?
Nimetumwa na wazazi wenu nije kuwaokoa vijana. Sawa eh? Msiwe na wasiwasi kabisa. Mimi ni mtu mzuri kwenu. Mimi sio mtu mbaya kabisa. Najua mmekutana na mambo mengi sana, mmekutana na mitihani mingi sana. Mlikuwa mko hivyo nyinyi, mlikuwa mko wengi, lakini mpaka sasa mmebaki watatu. Kwa hiyo msiniogope, sawa vijana eh? Msiniogope. Ngoja nionyeshe njia ya kwenda nyumbani, sawa eh? Sogea, sogeni. Najua majina vizuri, najua sana. Wewe si unaitwa Majuma wewe?
Kanijuaje? Sijui.
Na wewe Bele? Bele? Najua mtajiuliza sana kwa nini nimewajua majina yenu, lakini kama nilivyowaambia, mimi ni mtu mzuri sana kwenu na nimekuja kuwasaidia. Sawa vijana? Sawa eh? Sogeni, sogeni nionyeshe njia ya kwenda nyumbani vijana. Sogea, sogea, sogea kijana, sogea. Poleni sana vijana wangu, poleni sana. Mimi ndo mganga Kitoi wa pili. Mkisikia mganga Kitoi wa pili ndo mimi. Nimekuja kwa sababu ya watu kama nyinyi, watu ambao wanaishi kwenye misukosuko, watu ambao wanakutana na misukosuko mikubwa kama hii. Sasa nisikilizeni vijana, sawa? Mnanielewa? Naomba mnifuate, sawa? Msiogope, mnifuate nionyeshe njia ya kwenda nyumbani. Kuna sauti tofauti na sisi naisikia hapa. Sasa nisikilizeni, sawa vijana? Nisikilizeni, itabidi muondoke haraka sana. Kuna sauti tofauti naisikia hapa. Naisikia sauti kwenye masikio, naisikia sauti, naisikia sauti tofauti kabisa inakuja.
Mtoto hakina hatia, ndoto zake zimekatika njia, machozi yanalia bila majibu, hii dunia imepoteza utu.
Sauti za watoto zinaita, haki yao imechukuliwa, dunia imenyamaza kimya, maovu yamezidi mipaka. Nani atasimama?
Jikaze baba, usiachie. Jikaze, jikaze, usiachie.
Watakufa watoto baba, na mganga atakufa.
Usiku wa manane kimya kimetanda,
Pole sana.
nyumba zimefungwa, roho zinaganda.
Mama analia, mtoto haonekani. Kivuli cha dunia kimejaa giza moyoni. Ah, nani alitoa uhai sadaka? Nani aliuza damu kwa tamaa? Dhahabu na mali vimefumba macho, lakini laana imejaa kila kona. Kilio cha mtoto hakina hatia, ndoto zake zimekatika njia, machozi yanalia bila majibu. Hii dunia imepoteza utu. Sauti za watoto zinaita, haki yao imechukuliwa. Dunia imenyamaza kimya, maovu yamezidi mipaka. Nani atasimama kupinga giza lililojaa? Tusikae kimya tena, maisha si biashara.